Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali.
Anaweza Yesu. Sauti za chini au za juu? Anaweza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina mengi ya kusema, lakini ngoja.
Haleluya, wana wa Mungu. Hongereni kwa semina. Mungu awabariki sana. Amina. Nimshukuru pia Baba Askofu pamoja na mama. Mungu awabariki sana. Asanteni pia kwa kulitambua hilo kwamba kuna baba yetu Songea. Ngoja watoto wajukuu zake waje wanyonye kidogo. Haleluya. Ni roho ya kumpenda Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Amina. Asanteni kwa wazee wa kanisa, wachungaji wasaidizi, kwa wote watumishi mahali hapa na washirika wote. Tumekuwepo mahali hapa, tumeishi vizuri, tumekula, tumelala pazuri, ndio maana tunapendeza.
Mungu awabariki sana. Tena sana. Ubarikiwe sana. Tutarudi Songea tumenenepa, tumebadilika kwa sababu ya ukarimu wa baba yenu na mama pia. Maana ukiona baba yuko vizuri, maana mama yuko vizuri. Hao wametoka mbali sana. Hao wametoka mbali. Mama yetu yuko wapi? Ametoka kidogo. Huyu hapa. Huyu mama huyu. Mama huyu. Barikiwe mama. Huyu mama anapenda Mungu sana. Tumetoka naye mbali sana. Anaimba sana. Anamsifu Mungu sana. Haleluya. Mungu aendelee kututunzia kabisa. Pia nimshukuru sana ndugu yetu Chris. Mungu akukumbuke sana mtumishi. Unajua unyenyekevu unalipa. Si ndio? Unyenyekevu unalipa. Unyenyekevu. Utafika mbali mno. Kama unaongea na kina Mwakipesile, Mwakipesile baba yangu yule. Acha tu. Ana mchezo. Ukiona mtu amepata kibali kwa Mwakipesile, jitunze. Kwa kweli hapa ni pazuri kama nini. Ningekuwa sina ratiba yoyote ya uongozi, si ndio? Ningerudi nyumbani Jumatano. Unajua leo nilikuwa natafakari sana kwamba leo ni siku ya ajabu sana leo. Si ndio? Yaani tunatamani Mungu akasema na mimi kwamba nenda kahubiri Mloma. Nikamwambia ndugu yangu Kasunga. Ilikuwa siku ya Jumatatu nimemwambia. Akasema utaenda lini? Sema nitaenda kuhubiri Jumamosi. Akasema piga magoti. Akaniombea. Ijumaa nikaingia kwenye maombi ya kufunga. Niombe ujumbe. Bwana akanipa ujumbe wa kitabu cha Luka sura ile ya 4. Kianza 16 mpaka 20 pale. Kabisa Mungu anasema na mimi, ujumbe nimekupa huu. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma waliofungwa wapate kufunguliwa. Nihubiri Jumamosi, wakaokoka watu 35. Nikapeleka taarifa kwa baba, usiku nimerudi mjini. Baba akasema Jumapili kesho usiabudu hapa, nenda kule kule tena. Sema asante baba. Wale watu waliokoka kule nikawakuta wametandika mikeka chini ya mti wa mwembe chini kabisa. Wanaimba mno, wanaimba sana. Nilipofika kwenye saa 5 kasoro nilikuta ni jeshi la watu wamekusanyika. Bwana akasema hapo usifundishe chochote, hubiri tena asubuhi. Nikahubiri tena, wakaokoka watu tena 35. Kwa mimi nilianzaga kanisa, nimehubiri siku mbili, nilianzaga kanisa la watu 70 siku mbili. Ulisikia sana, kuna point moja alisema hapa askofu, ndiko nakokwenda. Watu 70 siku mbili. Sasa nikamwambia baba, baba peleka mtu kule, mimi kazi yangu ni kuhubiri injili tu. Sema no, utasimamia mwenyewe kanisa. Kwa hiyo nikatoka mjini nikahamia kijijini. Bwana akasema hivi, nataka uwafundishe watu wangu neno langu. Nilipoanza kuwafundisha neno la Mungu, maisha matakatifu, kama alivyosema Bishop, walihama wote wakabaki 20. Toka 70 walibaki 20. Sasa nikawa mbele za Mungu, Mungu, kwa nini wamebaki 20? Toka 70 watu 20. Bwana akasema hao 20 ndio walio wangu mimi.
Siku nimelala saa 8 ile saa 8. Nimelala saa 8, bado tafakari, naomba. Naandika, na tafakari, naomba. Bwana akasema, nataka watu wangu leo wafundishe utakatifu. Haleluya. Haleluya. Alafu nilikuwa namwambia Bishop hapo kwamba kuna mtu hapa atafika Songea. Nataka afike Songea. Akasimama mbele ya kanisa awafundishe kitu. Nimekiona kitu cha ajabu sana huko. Akawafundishe kitu. Haleluya. Ila sitamsema hapa, nimemsema kwa Bishop. Haleluya. Haleluya. Nitamuomba Bishop anipe mtu akasimame mbele ya kanisa siku 5. Haleluya! Siku 5 awafundishe watu wamjue Mungu, wajue jinsi ya kuishi. Kabisa. Kwa watumishi wa Mungu, hii ni kazi ya Mungu. Unajua amesema vitu vingi sana Bishop. Nimeongea na watu kama wangapi hivi. Uko wapi? Sema niko Mbeya. Si unajua nikisema niko Mbeya basi niko AGT. Si ndio? Kwa nani hapo Mbeya? Sema kwa Askofu Rutengano Mwakalebule. Unajua anayestahili heshima, mpe heshima yake. Kwa Askofu Rutengano Mwakalebule. Uko wapi? Niko hapo. Nakula, nafundisha. Ameniweka juu ya ghorofa juu. Naiona Mbeya yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi kwa jina la Yesu leo. Wakasema tunamsikia Mwakalebule, tunamsikia kazi yake, tunamsikia. Usisikie tu, njoo uone. Sema amina. Sema amen kubwa. Usisikie tu, njoo uone. Kuona ni shule, unajifunza. Na mwingine huyo ambaye alikuwa anamsema atakuja mwezi wa 12. Jamani, kile ni chombo cha Bwana. Mimi siwezi kumpa kwenye kanisa zuri kama hii, unaleta vitu ajabu ajabu. Analeta mihogo alafu michungu. Chombo. Mtumishi wa Bwana ameokoka, yuko vizuri. Haleluya. Nilipokuwa naongea sema, kwa kuwa Baba umekanyaga hapo, mimi nakuja. Haleluya. Haleluya. Sema amen kubwa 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 kubwa. Kwa kuwa Baba umetangulia hapo, kwa Askofu Mwakalebule umetangulia, mimi nakuja. Baba Kasuga naye amefurahi kweli. Kwa hiyo alichokuwa anasema hapa Bishop Mwakalebule, si ndio? Yaani hapo mtawaona huko. Nasema mtawaona, patakuwa mafuriko. Yaani sema tu wengine hautawaita, watakuja tu. Hodi. Hodi watafika hapa. Unajua niseme kitu kwamba mimi naambia hata washehe kwamba mimi nataka Mungu anibariki sana waniite Freemason. Mimi nashangaa kabisa wanadamu wakoje. Yaani Freemason ni mkuu kuliko Mungu tuliye naye. Mungu muumba mbingu na nchi, aliyetenganisha nchi kavu na maji, aliyeumba jua na mwezi, aliyetuumba, huyo ni mkuu. Anasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika Kabinti si hivi au hivi? Hivi eh? Kadogo kadogo hivi. Kakaja na mbele zangu.
Baba mchungaji, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Nimekuletea funguo za gari.
Kameshika vijiti vitatu. Vijiti tu vijiti vitatu.
Nimekuletea funguo za gari.
Sema oh, asante sana mwanangu. Asante binti yangu mzuri. Kadogo. Nikapokea, nikaweka mfukoni. Kakaondoka. Baada ya muda mfupi kakaja tena.
Shikamoo baba mchungaji.
Marahaba, hujambo?
Nimekuletea funguo zingine za gari.
Kadogo kabinti. Kakaleta vijiti viwili. Kwa zikawa funguo ngapi? Tano. Kaziweka mfukoni. Kalipoondoka nikaingia ndani. Sasa Bwana wa majeshi, umenipa magari matano. Haleluya! Bwana umenipa magari matano. Umemtuma malaika kwa jinsi ya ajabu sana. Leo nimepokea magari matano. Nikachukua zile funguo, vile vijiti. Unajua imani ni kama umepungukiwa hivi. Nikachukua vile vijiti nikaviweka juu ya friji. Nikamwambia mama, hapa pana funguo 5 za magari matano. Kwa kama unafanya usafi, please usipoteze funguo hizi. Fanya usafi, lakini hizi funguo, yani na wewe unaangalia angalia zipo au zipo. Kwa nikitoka kwenye huduma huko naingia ndani naangalia hazipo. Baada ya muda mfupi Bwana kanipa Krista, gari ya Krista, gari Krista. Nikaondoa funguo moja nikasema imeingia kwenye Krista. Baadaye nikapewa Harrier. Nikaondoa funguo nyingine nikaiweka kwenye Harrier. Zikabaki funguo ngapi? Tatu. Leo Bwana amenipa Alphard. Nikaondoa kijiti nikaweka kwenye Alphard. Sasa hivi nina Alphard. Kwa sasa hivi bado funguo za magari mangapi? Tena yanayokuja ni makali mno. Makali mno. Makali mno. Sema amen kubwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani inakuwa kama mtu lazy lazy, amepungukiwa. Sema amina. Kwa hiyo Bishop Mwakalebule, Mungu awabariki sana. Haleluya. Tumetoka mbali sana na watu kabisa. Yaani ninapoona hivi, namuona Mwakalebule mwenyewe. Na baraka yake juu yenu wote. Wote. Oh, haleluya. Hebu simama sema leo ni siku nyingine ambayo Bwana, Mungu, sema nami, nifundishe, nibariki, niponye kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa kila roho ya giza, kila roho ya kichawi, kila roho ya magonjwa, kila roho ya mauti kwa jina la Yesu. Naikataa, naikataa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kufa, naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya magonjwa, roho ya mateso, toka, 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 piga, vunja, sambaratisha kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, toka! Tunapiga, piga. Amen.
Uzinzi. Hey! Anasema sio ya ukahaba hii. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, tena kwa maombi mazito. Ndio maana ukikanyaga hapa panakuwa ni pepesi. Una madhabahu ngumu, nzito, mpaka unasema mimi hivi nimetenda dhambi? Sijaomba vizuri nini? Kumbe ni madhabahu, na madhabahu ni mtu. Sema amina kubwa. Madhabahu ni mchungaji alivyo. Haleluya! Kama mchungaji mwenye madhabahu ni wa ajabu ajabu, hiyo madhabahu ni nzito. Sema amina. Oh, Bishop, Mungu akuzidishe mara saba kama yako ayazidishe. Sema amina. Bwana akupe watu wanaojitambua. Haleluya. Watu wanaojitambua. Kama ni wachawi wanakuja kuroga, waangukie mlangoni. Sema amina kubwa. Haleluya. Wanaokubali wasema amen kubwa. Waangukie mlangoni pale. Mtu amekuja ajabu ajabu, anadondokea mlangoni hapo. Wanabeba. Alikuja mchungaji pale, walimtuma achangishe nini? Sadaka. Kumbe ni mzinzi. Ni mzinzi. Alafu niliposimama hapa kumkaribisha, nikasema kanisa Bwana asifiwe. Amen. Akasema si mnanijua? Ndio. Hii ni madhabahu ya Mungu mwenyewe. Yoyote aliye mchafu akikanyaga hapa kesho mambo yake yanaweka wazi. Sema amina kubwa. Haleluya. Nikamleta mtumishi wa Mungu. Alipokanyaga tu Jumapili, Jumatatu, Jumanne amekamata uzinzi. Wakasema ametoka wapi? Mlimtuma wapi? Aha. Ndio kazi zake huyo. Amekutana na moto. Amekutana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Lazima tujiheshimu. Aliyetuita ni wa thamani mno. Sema amina kubwa. Sema amen kubwa. Sema nakataa roho ya uchafu, roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Naikataa, naibomoa, naivunja kwa jina la Yesu. Sema amen, amen, amen kubwa. Sema amina. Haleluya. Jamani, tena kuja na usema wewe, Elizabeth, wewe. Mimi kuna hata ukinipa kiwanja cha bure sitaki. Songea, Songea. Songea ni pazuri kuishi. Kwa sababu chakula ni kingi, tena cha ni kama cha bure. Ni kama cha bure. Ila tunapambana na kiroho. Kiroho ndio tunapambana. Hata mama anapokuwa sokoni, mama unaenda sokoni, ujitunze. Hii cha wageni ujiheshimu. Sema amina. Ujitunze, unaenda sokoni, ujitunze. Na mimi nainiacha hapa, najitunza. Amesema Bishop wa karibu kwamba huyu Mwaipopo hana skendo. Sema amina kubwa. Mimi hayuko mtu dunia hii, iwe Kyela, iwe Songea, iwe Tabora, iwe Mwanza, iwe hayuko mtu atakayesema. Haleluya. Haleluya. Tuna binti yetu hapa. Siku tumefika, nilikuwa natafuta kitu gani dukani nikakosa. Sasa mwenye duka asema zunguka mtaa wa Kiwira. Kiwira Road. Kwa mbele pale pana duka ndio utapata. Kaenda. Mimi macho yangu ni mbele, siangalie hivi. Hivi, macho yangu mbele tu. Kumbe ameniona mtoto wetu kabisa. Watatu. Ameniona, yeye baba yule.
Kunikimbilia maneno niko mbali kabisa, mimi niko tu hivi. Akasema nitamvizia wakati wa kurudi. Wakati wa kurudi ndio wewe namuona yuko barabara. Ah, we vipi? Akaniwao. Akanikumbatia kabisa, kunikumbatia kabisa. Wow baba. Na ofisi yake iko hapo. Anafanya kazi naye yuko hapo. Na anaona jinsi alivyonikumbatia. Nikasema ofisi yako ni hii eh. Na yule ndio anafanya kazi naye? Ndio. Sasa twende. Nikasema mtambulisho mwenzako. Maana kunikumbatia kule asifikiri mimi ni mpenzi wako. Haleluya! Nikasema mtambulishe. Tena utambulishe kwa sauti. Wasikie wote, maana umeniona umenikumbatia sana wewe. Akasema wewe ndugu yangu, huyu ndio baba yangu David Mwaipopo. Nikaona ni kama yule binti anamtambulisha ni kama na mashaka shaka hivi. Nikasema hajaelewa huyu. Nikarudi kule guest kule. Nikaenda nikamkamata mama, twende. Nikafika sema, wewe binti, huyu ndio mama yake huyu hapo, ndio mke wangu mimi. Ndio nikamwona ameanza kuchangamka yule binti yule. Maana nifikiri mimi ndio mpenzi wake yule binti. Sema no, mwambie mimi ndio baba, sema amina. Utakatifu, sema amina kubwa. Haleluya. Sikiliza, Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu. Hana kasoro, hana mawaa, hana dhambi yoyote. Tunamwabudu Mungu aliye safi, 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 safi. Haleluya. Na utakatifu siku zote, ukiwa mtakatifu maana yake utakatifu unatunza upako. Utakatifu unakuwezesha utembee katika uwepo wa kimungu, sema amina kubwa. Lakini bila utakatifu unaachwa. Maana tunayemwabudu ni mtakatifu. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema Mungu, wote tuseme Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu. Yes. Hana dhambi, hana kasoro kokote. Tunapoomba sema Baba Mungu, leo ni neema, niondolee uovu usiwe mbele yangu. Niondolee uovu usiwe mbele yangu. Maana wewe ni mtakatifu, huna kasoro. Hebu tuende kitabu cha Mambo ya Walawi 11:45. Twende haraka.
Mambo ya Walawi 11:45. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametutoa katika ulimwengu wa dhambi, ulimwengu wa mateso ambako shetani alituonea, alitufanya kama anavyotaka kabisa. Tulikuwa na dini zetu, lakini bado tulifanya machafu. Lakini baada ya Mungu kutuokoa na kutusamehe dhambi na kutupa uwezo wa kufanyika watoto wake, tu viumbe vipya, sisi ni mali. Anasema nimewatoa Misri ili muwe wangu. Haleluya. Haleluya. Muwe watakatifu kama nilivyo mtakatifu. Utakatifu ndio sura ya Mungu. Utakatifu ndio sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu ni utakatifu. Haleluya. Ni nini? Sema sifa ya Mungu ni utakatifu. Kwa Mungu anasema kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Utakatifu. Utakatifu. Sema amina. Sema amina. Sema amen kubwa. Hebu twende Isaya 6:1 mpaka 7. Twende haraka.
Hapa kama ni mahubiri wengi tumehubiri hapa leo. Kwa hatuna sababu ya kucheleweshana. Huyu Kristo anataka kurudi Dar es Salaam na ndege baadaye, muda mfupi tu. Haleluya. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mtumishi wa Mungu soma.
Isaya 6:1 nasoma.
Aha.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi
Isaya anasema alimuona Bwana ameketi wapi?
katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu.
Ndio. Yes. Ndio.
Juu yake walisimama maserafi,
Juu yake walisimama maserafi.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utakatifu wake.
Haleluya.
Na misingi ya visingiti itatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Ika.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Yes.
Kisha mmoja wa maserafi wake wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa.
Sema amina kubwa. Anaweza Yesu. Anaweza Yesu. Anaweza Yesu. Hey! Kurabasaka. Wale maserafi wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu, hana kasoro, hana dhambi. Sema amina kubwa kabisa. Na Isaya alipouona utakatifu wa Mungu akasema, ole wangu, maana nimepotea. Akasema ole wangu maana nimepotea, nimemuona Bwana majeshi. Sema amina kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Akasema mimi na midomo michafu. Hebu muulize mwenzako, je, midomo yako ikoje? Mwingine ni kama nataka anasema, Bishop Mwakalebule, niruhusu tu niende nyumbani. Haleluya! Hebu inua mikono yako, mpe Yesu makofi mazito mazito mazito. Akasema ole wangu, nimemuona Bwana wa majeshi na midomo yangu ni michafu. Isaya kama nabii alikuwa anatumika, lakini ana maneno maneno, msengenyaji. Isaya alikuwa na maneno maneno, ni msengenyaji, lakini huku ni nabii anamtumikia Mungu. Haleluya. Bwana akachukua makaa ya moto toka madhabahuni. Sema amina kubwa. Hii ni madhabahu ya kuponya watu. Haleluya. Haleluya. Oh, nasema na watu haleluya. Akachukua makaa ya moto akagusa kinywa chake Isaya, akasema nimekusamehe, nimeuondoa uovu wako. Sema amina. Kumbe masengenyo mbele za Mungu ni maovu, si ndio? Maneno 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 maneno. Hapa Bishop Mwakalebule anasema hivi, hapa hatutaki maneno maneno. Sema amina. Hapa tunamtaka Jehova, hapa tunamtaka Mungu. Sema amina kubwa, anayeweza kutubariki maisha yetu akatubadilisha. Sema amina. Sema ameni kubwa. Akasamehewa dhambi yake ya maneno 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 maneno. Maneno yanaondoa utukufu wa Mungu. Maneno yanaondoa upako. Maneno ni geti ya Muona Mungu, maneno yaondoa baraka. Sema amina kubwa. Haleluya. Biblia inasema tembea na wenye hekima na utakuwa na hekima. Usitembee na watu wenye maneno maneno, watakuua. Sema amina. Sema ameni kubwa. Utapata hekima. Tembea na watu waliobarikiwa utabarikiwa. Sema amina. Ukitembea na watu wenye maneno maneno, watakuondoa kwenye uwepo wa kimungu. Sema ameni kubwa. Haleluya. Sema kuanzia leo msengenyaji sitatembea naye. Mwenye maneno maneno sitatembea naye. Ataniondolea baraka, ataniondolea uwepo wa Mungu. Leo nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Juzi nilisema mimi huwa sina marafiki wengi, wale siyabeba marafiki kabisa kwa sababu naogopa. Sema amina. Kwa Isaya alikuwa na maneno maneno. Mungu akamwona Isaya amepotoka, sio mtakatifu tena, akajifunua kwake ili uone utakatifu wa Bwana. Haleluya. Akaona maono Isaya, anamuona Mungu ni wa ajabu, na maserafi ndio wamekizunguka kiti cha enzi. Kila mtu anaitana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi. Hebu twende Zaburi, Zaburi 16:3. 16:3.
Mstari wa 3 unasoma, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Kanisa zima sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Watakatifu waliopo duniani, Mungu anasema hao ndio walio bora. Ni mama yake vizuri. Hao ndio walio bora. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Sema amina kubwa. Japo onekana wajinga hawawezi kupotea, maana wana sura ya Mungu ya utakatifu walioko duniani. Haleluya. Wakiimba ni watakatifu, wakitoa ni watakatifu, wakivaa ni watakatifu, wakitembea ni watakatifu, wakienda sokoni ni watakatifu, wakienda sokoni wana maisha matakatifu. Sema amina kubwa. Mungu anajivunia watakatifu. Ho. Sema hey. Sema watakatifu walioko duniani, hao ndio Bwana anaopendezwa nao. Tunapocheza step hivi, kawimbo kazuri kamwangira kale, huku ndani ni watakatifu. Sema amina. Na Mungu tunapomsifu toka ndani tuna maisha ya utakatifu. Hey, sema amina. Malaika wanashuka hapa. Sema amina. Sema amen kubwa. Malaika wanashuka sababu wanajua ibada ya hapa ni ibada ya kimbingu. Wote ni watakatifu. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora. Mungu anapendezwa na watakatifu, hapendezwi na wahubiri, anapendezwa na watakatifu. Sema amina. Walioacha dhambi, wameukataa uovu. Sema amina kubwa. Hawaonekani kwenye baa usiku, ni watakatifu. Sema amen kubwa. Unatoka mbali. Dani anatoka wapi? Ha? Dani. Mtumishi wa Mungu Dani, toka boda. Anatoa nauli kwa kurudi boda. Wanafikiri mchezo hapo? Anafuata nini hapo? Anamfuata Mungu aliyeko hapa, mtakatifu. Sema amina kubwa. Haleluya. Hebu inua mikono yako, mpigie Yesu makofi mazito. Mungu anapendezwa na watakatifu ambao wakikutana ndani kuna ruka rabo rabo sa. Sema amina. Wakikutana vitoto vinaruka ndani, maana ni watakatifu. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, sio walevi, sio wazinzi.
Sio wenye maneno maneno, sio wenye tamaa tamaa, sio wachawi, sio waganga wa kienyeji. Mungu anapendezwa na watu wanaomwabudu walio watakatifu. Sema amina. Haleluya. Jamani, inaeleweka? Wakati Mungu ananiita, ni kila jambo ambalo Mungu alikuwa anasema na mimi, nilikuwa namwendea Baba Kasonga. Baba, Mungu amesema 1, 2, 3. Baba alikuwa na maneno mawili tu. Omba, nyenyekea. Mawili tu. Alimkwacha. Omba, nyenyekea. Sasa Mungu alimaliza wito wangu kwa jinsi ya ajabu sana. Alinipeleka juu sana. Juu sana. Kule juu kukawa na kajumba kama madhabahu hii. Huku kuna dirisha na huku kuna dirisha. Kwenye mlango hapa alikuweko mtu mmoja amevaa mavazi mekundu tu, alafu amejifunga mkanda mwekundu, hacheki, yuko serious. Kwa mimi nikafika pale, akaniangalia kama dakika 5, akanishika mkono akaniingiza ndani. Kule ndani kulikuwa na meza kubwa imetoka hapa mpaka kubwa, na yuko mtu mmoja tu pale amekalia kiti cha ajabu sana, na juu ya meza ile kuna kitabu kikubwa mno. Aliponiangalia kama dakika 5 akaniuliza, wewe ndio David Mwaipopo? Nikasema ndio. Akasema kaa kwenye kiti. Kiti chenyewe kile jamani. Alafu Mungu ambariki sana Bishop Mwakaliba. Ana maono mazuri sana jamani. Hivi viti hivi. Jamani. Si mngepiga sana makofi. Hivi viti vimeenda zamani. Wengine bado tuko kwenye maplastiki yale. Ukikalia tu ovyo ovyo mwenye. Lakini mnakalia viti hivi. Ah! Huyu Mungu wa ajabu sana. Hebu jipe makofi kwa Bwana, jipongeze kwa Bwana makofi sana. Basi akasema kaa hapo. Akafungua litabu lile, litabu ni likubwa, akalifungua likalia. Puu! Biki yake ya mkononi. Sijawahi kuona biki. Akaandika jina langu mule, David Mwaipopo. Akalifunika litabu likalia. Hey. Alafu akaandika barua mbili. Akasema barua hii moja ya kwako, hii nyingine mpelekee mwenyekiti wako. Nikawa naamka. Nimepelekwa juu sana. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu. Alafu barua ziko wapi? Mbona nimeamka mikono mitupu? Huyu mwenyekiti wangu ni nani? Baadaye katika kumtafuta Mungu akasema nenda ukamwambie mchungaji wako haya yote. Nikaenda kwa pastor. Baba, nimeona 1, 2, 3. Baba anapigaga makofi. Baba Kasunga anapigaga makofi. Hey, Mwaipopo, Bwana amemaliza wito wako. Jina lako liko kwenye kitabu cha watumishi mbinguni. Sema amina. Sema amen kubwa. Ndio maana ukinisikia sana mimi sifanyi mzaha, kwa sababu nimemuona. Sema amina kubwa. Sifanyi mzaha, ninampenda, nimemuona. Sema amina. Mbona mzuri sana bwana. Sasa hivi unatembea na nini tunanunua bwana. Fresh zetu tunanunua, tunakungisha. Hata tukisema 20, 30, 40 tunanunua. Haleluya. Haleluya. Wakasema unaenda Songea utakufa na njaa. Songea ni nchi ya ukame, haina kitu. Utakufa na njaa, utapauka, hautakuwa na mavazi, na mke wako huyo ndio basi tena. Maneno mengi. Mmoja tu mtumishi wa Mungu toka Kigoma alipopiga simu akasema, mchungaji Mwaipopo naenda Songea. Umeacha waskofu? Ndio. Akasema sijawahi kuona wito huo. Mungu mkuu yuko ndani yako. Haleluya. Akasema anatoa sadaka.
Kumbuka, sema amina. Sema amen kubwa. Nitatoa sadaka ili Mungu wako anikumbuke. Haijawahi kutokea. Akatuma maiki na kamba zake, akatuma deki, maiki nyingi tu. Akasema hii ni sadaka yangu mchungaji Mwaipopo kwa Mungu anikumbuke. Alikuwa anaitwa Kabogi, alikuwa anauza sana speaker za SY. Akasema natoa sadaka. Tunaamini Mungu yupo, ni mtakatifu, hana kasoro, hana mawaa korabasaka. Ni sifa yake ni mtakatifu, tabia yake ni mtakatifu, anaishi maisha ya utakatifu, anawapenda watakatifu walioko duniani. Sema amina. Sema amen kubwa. Unajua nikifika hapo najua Mungu Bwana ni wa ajabu, maana najua utakatifu anze mbinguni. Mbinguni vitaenda na vyura. Kila kitu kianze wapi? Duniani. Kila kitu kianze duniani. Tunajikana duniani, tunaacha uzinzi duniani, tunaacha utapeli duniani, tunaacha maneno maneno duniani, tunaacha umalaya duniani, ili tutakapokwenda tunakwenda watakatifu. Sema amina. Huwezi kuishi na Mungu aliye mtakatifu kama duniani ulijichanganya, haiwezekani. Sema amina. Unabaki mpendwa, unabaki. Bishop karibu mtii, mama askofu mtii. Mkija hapo mnaikuta jengo tu. Maana jengo aliendi mbinguni. Mnaikuta jengo tu. Bishop karibu ameondoka. Unabaki tu. Akisha kuyandaa makao mbinguni. Sema amina. Anasema atakuja kutuchukua, atakuja. Hata iweje anakuja. Sema amina kubwa. Anakuja kuwachukua watakatifu, sio wenye dhambi. Oh. Yaani sipata watu wa kupiga vigelegele hapa. Anakuja kuwachukua watakatifu, sio wenye dhambi. Iogope dhambi kama ukoma, itakutoa kwenye uwepo wa kimungu. Sema amina kubwa. Itakutoa kwenye upako, itakutoa kwenye baraka, itakutoa kwenye uzima wa kiroho. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, sawa sawa na uchafu. Wangapi wanapenda kuishi maisha matakatifu? Ni pamoja na mimi. Haleluya. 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 Haraka, twende haraka. Waebrania 12:14.
Ebrania 12:14 nasoma.
Yes.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana
asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sema amina. Kama wewe una amani na mtu, tafuta kwa bidii. Unatafuta kwa bidii, ndugu yangu. Tuko pamoja? Haleluya. Amani ya Bwana. Hey. Haleluya. Yeah. Unatafuta kwa bidii. Kama umekwazana na mtu hapa kanisani, Biblia inasema tafuta kwa bidii. Sema amina. Sema amina kubwa. Utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. So unaingia kanisani hapa alafu na kikwazo na mtu. Unacheza sifa lakini sitaki kumuona huyo jamaa, sitaki kabisa. Hawa wanaambiwa, hawaambiwa pagani hapa. No, wanaambiwa wacha Mungu. Wanaambia walio na Mungu ndani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sema amina. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Haleluya. Haleluya. Utakatifu unalipa. Utakatifu unafungua milango iliyofungwa. Utakatifu unaleta baraka. Utakatifu unaleta uzima. Utakatifu unaleta ushindi. Sema amina kubwa. Tukiishi maisha ya utakatifu, Mungu atakuwa mtetezi wetu. Atakuwa ni adui wa maadui zetu. Atapigana nao wanaopigana nasi. Haleluya. Haleluya. Ambayo ni utakatifu. Kanisa bora ni wana wote ambao wanaishi maisha Matakatifu. Ile ndio kanisa bora. Sema amina kubwa. Sema kanisa bora ni wale wanaoishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi. Tusikusanyike kwa hasara, si ndio? Tusikusanyike. Yaani tumeacha ulevi, tumeacha dhambi, tumeacha ukahaba, alafu tukusanyike kwa hasara? Tukusanyike kwa faida, tukijua sisi ni wana wa Mungu. Sema amen kubwa. Tukusanyike tujue tumeokoka na Mungu ni baba yetu. Sema amina kubwa. Akija atatukuta tuko salama. Akituongoza Bishop Mwakalebule. Sema amina kubwa, tukiwa chini yake. Maana Bishop sisi wachungaji tunatoa hesabu kwa washirika mbele za Bwana. Mimi nawaambia washirika, mimi ndio mtoe hesabu ya kwako. Ukiwa mvivu ibada mtasimama nitatoa hesabu. Sasa Mungu huyu alikuwa mvivu ibada. Wakati Mungu alisema tusiache kukusanyika, yeye aliacha. Ndio hesabu yangu hiyo. Uliacha ibada. Kama unavyosema umeagiza watu wote kuleta zaka. Huyu ni jambazi. Toka okoka hajawahi kutoa zaka. Ila step alikuwa anacheza. Anasema ukishika sheria yote lakini ukavunja moyo, wewe ni mvunja sheria. Huyu hapa huyu alikuwa na maneno neno sana kanisani, mchonganishi. Kanisa linastawi, yeye anachonganisha watu, wanaanza kugombana. Huyu mchonganishi. Huyu. Tuliwahi kukaa naye vikao zuri viona baba. Haleluya. Sema amina kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Kanisa la Mungu ambalo liko chini ya Bishop Lutengano Mwakalebule. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ila usifanye matendo yao, ila uwe na amani nao. Sema amina. Sema ameni kubwa. Kwa habari ya kazi zao, kwa habari ya ushirikina wao, kwa habari ya uganga wa kelele, achana nao, ila uwe na amani nao. Sema amina kubwa. Visitoke vikwazo kwako. Bwana kusaidie. Bwana aliumba kanisa liwe kanisa bora. Sema amina kubwa. Kanisa bora ambalo Bwana akilitazama anajivunia, liko kanisa langu Brokoti. Sema amina kubwa. Chini ya mtumishi wangu Bishop Lutengano Mwakalebule. Oh my God. Nasema mapema. Anatafuta channel zote zimelegea. Mtu mmoja akaniambia hivi, Pastor Mwaipopo, mimi nataka askofu. Mimi si askofu jamani. Askofu Mwaipopo, nimeona pale uliposimama pale. Mitambo imejengwa, mitambo imejengwa, mitambo mpaka juu. Nikasema Mungu amekuonyesha siri zake za ajabu. Hiyo mitambo si ni mahusiano na Mungu. Ni mahusiano na Mungu moja kwa moja. Akasema wewe ulikuwa unaomba pale, yeye alikuwa anaomba hapa. Huyo ni mwingine. Akasema yeye kila kiomba hapa zile nyaya zile zinakatika taa. Akiomba nyaya zinakatika taa. Lakini akasema nikakuangalia wewe nyaya zimenyoka. Nikasema ndugu yangu njoo tukae vizuri hapa. Maisha yako yakoje? Unaishije na Mungu? Unajua baba, unajua. Sema! Anasema niseme kweli tu mchungaji, mimi maisha yangu sio mazuri. Hapa Bwana amenikamata. Maisha yangu sio mazuri. Unaishije? Naogopa kusema. Sema! Sijuzi kwenye mtaa, yeye alikuwa anauza ndizi hizi, anajumua ndizi, anavundika, anauza ndizi mbivu. Anasema juzi alikuja binti kununua ndizi, sasa nilikamuhonga ndizi, nikasema utaniona baadaye. Wamama, Bwana asifiwe. Na ninyi mnapokwenda sokoni msihongwe nyanya na wanaume. Wanaume msihonge nyanya. Msihongwe. Atakuonga mara kwanza chukua.
Shetani anavuta. Atakuanga sasa, nyanya tu hizi vipi? Maisha ndio hivyo hivyo. Anasema chukua mafungu mengine matatu haya. Nenda. Si kesho tena pale pale. Utaenda sehemu nyingine? Pale pale. Umekuja jana vipi mambo sasa? Nimeona tu nije. Leo usinipe hela, hiyo hela ikakusaidia mambo mengine. Hebu mkwangulie nyanya, ibaki mafungu mangapi hapo? Kuna mafungu matano. Mkwangulie zote aende nazo. Nyumbani narudi nasema, huu ndio muujiza. Ule sio muujiza. Kuna kitu pale ni ulimbo. Umetegewa ulimbo ili ukunase. Mpagani yule hawezi kukuacha hivi hivi. Ukirudi safari ya tatu. Lakini kuna kitu cha bure bure. Manyanya yote nimekuonga yale, bado hujatambua kwamba mimi nimevunjika. Kama una pesa ya kununua nyanya tatu inatosha. Mwambie zingine potelea mbali, nitanunua siku nyingine. Sema amina. Usikubali kuomba nyanya sokoni, unapoteza utakatifu. Oh, ah. Tulio pamoja kwenye ibada hii wasema amen kubwa. Sio kila mkate unaopewa ni mkate salama, ndani kuna sumu. Vya bure bure vinaua. Imetoka hiyo, si ndio? Imetoka eh? Yaani nyinyi mko vizuri ninyi? Mko vizuri ninyi hapa kanisani hapa? Haleluya! Sema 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 ameni kubwa. Inua mikono yako, mpe Yesu sifa na utukufu na makofi na vigelegele. Sema amina. Wanimalize. Utakatifu unatunza uwepo wa Mungu kati yetu. Amen. Kwa tukiishi maisha matakatifu, Mungu atakuwa kimbilio letu na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa shida, wakati wa taabu. Kwa kuwa tunaishi maisha matakatifu, Mungu wetu atakuwa kimbilio, atakuwa msaada, atakuwa mponyaji wetu, atakuwa baraka yetu, atakuwa ushindi wetu. Neema yake itatufunika. Maisha matakatifu ndio ushindi wa mlokole, ndio nguvu ya mlokole. Maisha matakatifu ndio nguvu ya waliokoka. Wanapomwendea Mungu madhabahuni pake kwa maombi, wana maisha matakatifu, Bwana atajibu maombi yao. Oh, nasema na kanisa hapa, nasema na watu, nasema na watu, nasema na watu. Biblia inasema kila mwendea Mungu lazima amini kwamba yupo, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kila anayemwendea Mungu lazima afanye nini? Amini kwamba yupo, Mungu yupo. Hilo la kwanza. La pili, usimwendee Mungu madhabahuni pake kama hujawa sawa sawa. Bishop amekataa kwamba hii madhabahu sio ya wazinzi. Big up. God bless you. Bwana endelee kuinua sana. Mungu anapenda watumishi kama hao. Hallelujah. Kwani Yesu alikuwa anashika wengi. Ameondoka duniani, aliacha washirika 120. 120 na upako wote. 120. Sasa nataka turundike watu, turundike mengine majoka umomo, mengine makambale, mengine sio yametoka wapi, mengine usiku yanawanga. Embututu simo mumo. No, kanisa la Bwana lina sura ya Mungu aliye mtakatifu, ndio sifa yake. Maisha matakatifu Sio na michanganyo. Sema amina. Hata watu wakikuuliza mitaani,
Wewe unaabudu wapi? Mchungaji wako nani? Sema mchungaji wangu anaitwa
Bishop Lutengano Mwakalebule.
Alafu usiogope kumsema mchungaji wako
huko. Wewe vipi?
Unaabudu wapi?
Sema mimi naabudu
Rama Center of Life Church. Ndio kanisa langu. Kwanza zote ni dini. Mtu asikusumbue, zote ni dini. Kwani yani hata waelewi. Sema amina. Sema amina. Zote ni nini? Lakini kwenye tunatofautiana sisi ni dini sawa, lakini ni wa Pentecost. Amen. Amen. Amina. Ni watu tuliookoka. Tumekataa dhambi. Dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu, si ndio? Si ndio? Dini maana yake nini? Mpango wa wanadamu wa kumtafuta nani? Mungu. Sasa kwenye mipango ya wanadamu wana mipango na ya kwao. Ndio maana kwenye dini zile mtu anaimba kwaya lakini ana mpenzi mule mule kwenye kwaya. Si ndio? Nakumbuka mimi nimetoka Baptist. Tulikuwa naimba wimbo Yesu kiuma na Yesu kiuma na lori kiuma. Hapa mpenzi wako unajua yuko wapi? Yuko nyuma huko. Yes. Unafanya naimba.
Haleluya. Hesarabosika. Lakini wokovu, sema amina. Sema wokovu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kuwatoa watu dhambini na kuwaingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo wake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina kubwa. Ndio maana Askofu Mwakalebule ni mkali kwa dhambi, maana anajua hawa watu ni watu wa Mungu hawa. Iko siku Yesu atakuja awakute wako salama. Sema amina. Tutakuja tena. Sema amina.
Yes. Good morning, my friend. God bless you. Hallelujah. Rabo. Na ibariki sadaka hii. Mungu akukumbuke.
Anaweza Yesu. Sikiliza kanisa.
Mimi naenda kumaliza saa 8.
Kwamba tukiishi maisha matakatifu, maanake tuna sura ya Mungu aliye mtakatifu. Huyo Mungu atakuwa msaada wetu, atakuwa mtetezi wetu, atakuwa kinga yetu.
Sema amina.
Maana sisi tutakuwa mboni ya jicho lake, sisi tutakuwa mali yake. Sema amina kubwa. Haleluya. Kwa mtumishi wa Mungu Bishop Mwakalebule anapokemea dhambi, huyo ni mchungaji ambaye ni wa kumpenda na kumwombea sana.
Hawaelewi. Leta viti, leta viti. Leta, vinatosha hivi, vinatosha. Weka hapa. Weka tu. Viangalie huko. Weka.
Manake huku vitapangwa viti. Wanaangalia madhabahu. Sio kama naeleweka. Wanakaa wanaangalia nini?
Viti vitasogea mpaka hapa.
Mpaka hapa. Vitajaa. Wanaokubali waseme amen kubwa. Wanaokubali waseme amen kubwa.
Ndio Bwana akaufanya.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Hii ni ibada ya mwisho. Natamka hivyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Hayuko atakayezuia. Akazuia atapigwa. Sema amina. Awe ni pepo, awe ni mchawi, atoke humo, atapigwa. Sema atapigwa. Sema atapigwa. Sema kuanzia leo kanisa limejaa kwa utukufu wa jina lake. Utakatifu ni kutenga na dhambi, ni kuacha dhambi. Sema amina kubwa. Ni kuacha uovu.
Na utakatifu na sura hizi mbili. Kuna mambo ambayo Mungu amesema fanya, si ndio? Fanya, toa, usiache ibada, si ndio? Huko si ni kufanya, si ndio? Mengine amesema usifanye, usiibe, usizini, Usishuhudie uongo, si ndio? Katika haya mawili, kwa yale ambayo amesema fanya, unafanya kwa bidii. Toa, unatoa kwa bidii. Sema amina. Kwa yale ambayo amesema usifanye, usiibe, usizini, usishuhudie, hayo hutakiwi kuyagusa. Pale unaunda kitu kinaitwa utakatifu. Unaunda kitu kinaitwa utakatifu. Sema amina. Yale ambayo Mungu amesema fanya, wewe ufanye, wewe bado sio mtakatifu. Andiko la mwisho msomaji, Timotheo wa pili 2:19.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake. Bwana awajua walio wake, anawajua, hawatapotea kamwe. Hata ungepita kwenye majaribu watatoka kama moto. Bwana atawatengeneza. Haleluya, haleluya. Mimi nabarikiwa sana naposoma vijana wale watatu, Shadrach, Abednego na Meshaki. Hao watu walipotoka huku Israeli, Jerusalem, wametekwa, wamepelekwa Babeli. Nitamalizia hapo. Amen. Walipofika kule walikuwa ni vijana wenye hekima, wasomi. Na Nebukadnezar alikuwa anawataka wawepo kwenye, awaweke kwenye mambo ya kiserikali kwao, wawe kwa wilaya wapi. Sasa ili wapate uraia wa Babeli, Babeli ambayo leo ni Iraki, ili wapate uraia wa nchi ile, wakabadilisha majina yao. Wakabadilisha majina yao. Mwingine akaitwa Abednego, mwingine Meshaki, mwingine nani? Na Shadrach. Lakini walikotoka mwingine akaitwa Anania, mwingine Azaria, si ndio? Mwingine Mishaeli. Haleluya. Wakawapa majina ya miungu yao ya Kibabeli. Sikiliza, walifaulu kubadilisha majina yao, hawakufaulu kuwabadilisha imani yao. Sema amina. Sema amina kubwa. Walifaulu kubadilisha majina yao, lakini hawakufaulu kubadilisha imani yao. Wakasema sawa, mmebadilisha majina yetu sawa, lakini kwenye imani tumekataa, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu. Macho yake yanaona, masikio yake yanasikia. Mungu wetu sio bubu. Sema amina kubwa. Tukimuomba anajibu. Haleluya, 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 haleluya. Nasema na watu haleluya. Hata wabadilishe jina lako, wasikubadilishe kwenye imani, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko mashetani. Mungu wetu ni mkuu kuliko sanamu. Hey. Haleluya. Hata walipoambiwa utakaposikia zumari na filimbi na kila kitu na ngoma, mwanguke wote kusujudia sanamu na kuiabudu. Ngoma zikapigwa, zumari zikapigwa, watu wote, Biblia inasema watu wote wakaanguka. Vijana watatu wakasimama tu, wakasimama tu. Wakasema ni upuzi gani huu? Hatuwezi kuabudu sanamu. Wakasimama tu. Walikuwa kwa pambe. Rais wakaanza kumwambia sema, wewe hawa kina Shadrach na Abednego na Meshaki wao wamekataa kumwabudu Mungu wako wala kusujudia sanamu yako. Wamekataa. Wayahudi ambao umewaweka kwenye majimbo ni wakuu wa wilaya wamekataa. Akawaita akasema, iwe kwa aje Shadrach, Abednego na Meshaki mkatae kumwabudu Mungu wangu. Sasa mtakaposikia zumari na filimbi na ngoma mwanguka kusujudu. Msiposujudu mtatupwa kwenye tanuru iwakayo moto. Ila Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa na tanuru la moto. Mungu anataka msimamo, sio anataka watu wenye msimamo, wenye kukataa uovu, wenye kukataa dhambi. Anataka watu wenye msimamo kusema no, nimeokoka, no, ni kiumbe kipya, no, naabudu kwa siku karibu.
Nimeokoka. Sema amina. Siwezi kuabudu sanamu, siwezi kufanya uovu, nimekataa. Kataa uovu. Kataa uovu. Oh my God. Nasema kataa uovu. Nasema ukatae uovu. Dhambi ni barrier. Dhambi ni barrier, ni geti ya kutokumwona Mungu. Amen. Dhambi ni geti ya kutokumwona Mungu. Dhambi ni kizuizi cha wewe kutokubarikiwa. Ndio maana wote ambao hawabarikiwi ndio wenye masengenyo, Freemason. Wewe uone gari lile. Huyu ni mimi namfahamu, huyu namfahamu. Huyu sikia niwaambie, labda nyinyi hamfahamu, mimi namfahamu. Huyu ana juhudi toka miaka yote. Amen. Haleluya. Huyu mimi nilijua kwamba wewe unakokwenda wewe una hatari. Nilitamka unakokwenda wewe ni hatari. Ana juhudi za ajabu. Sema amina kubwa. Ukienda kiela kule kijijini, mkanisa aliyojenga utashangaa. Wote tulikuwa na shangaa, huyu jamaa yukoje? Anampenda Bwana. Sema amina kubwa. Hela yake anatoka Bwana. Kwa nini Mungu asimbariki? Na ubarikiwe tu. Sema amina kubwa. Bwana washangaze watu, Bwana wachanganye watu, tena zijenge baraka nyingi tu kwa jina la Yesu aliye hai. Zijenge baraka nyingi tu. Mungu wa kushangaza watu awashangaze watu. Sema amina kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema Mungu. Sema Mungu mbariki baba yetu, uwashangaze watu mpaka Songea washangae. Niseme la mwisho, mimi nilikuja Mbeya na askofu wangu wa kanda, mimi katibu wake, nikampigia simu, sema Bishop, naomba. Alafu huyu Mwakalebela hakuna anayemsema vibaya, hayuko anayemsema vibaya huyu. Amen. Kuna mchungaji anaitwa Aibu Swila, atafika hapa saa 12, atanisindikiza na gari lake mpaka Njombe stand. Amen. Usiseme chochote kwa huyu. Baba kasonga ndio usiseme. Haleluya. Hapa leo Bwana aliyeziumba mbingu na nchi ameweka sahihi, sema amina kubwa. Ameweka mihuri, sema amina kubwa. Watakao kuja, sema amina. Wataweka baraka, baraka, baraka. Hawatanena laana hapa. Hapa ni mahali palipobarikiwa kwa jina la Yesu. Kama unakubali, sema amen kubwa. Kwa hiyo huyu tunapoona haya hatushangai. Tunapoona hiyo na migari hiyo hatushangai. Ndivyo alivyo. Huyu ndivyo alivyo. Tulimpeleka Mwalesi kule Mwalesi. Kule Mwalesi kulikuwa kwa ajabu ajabu, akakubadilisha, akanunua mavyombo. Sisi tunaangalia, tunapungana, tunasikia. Makaribu makaribu. Ile mpegere ile ni kijiji, alikubadilisha mjengo mkubwa. Kwa anaenena vibaya leo, hamjui huyu, sema amina kubwa, kwamba ndani yuko simba wa kabila la Yuda aletaye mabadiliko. Sema amina kubwa. Yuko simba wa kabila la Yuda awezaye kubadilisha mara panyika pakatoka maji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kataa uovu. Amen. Amen kanisa. Anaweza Yesu. Kataa uovu. Uovu ni geti moja kubwa ya kutokumwona Mungu. Mimi hapa unaponiona hapa najiheshimu kweli kweli. Amen. Naishi kwenye mji hatari wa kichawi na wazinzi. Ukija kanisani kwangu mimi pale nikupiga. Wanawake sasa, mchungaji Mwaipopo, naam, umetoka umependeza. Nasema kabla ya sifu wewe, amenisifu mke wangu. Si ndiye ananiosha nguo? Toka pepo. Sio nakusifu. Mwanamke anakusifu. Umetoka, nimetoka eti unamsogelea hivi. Nimetoka, umetoka.
Umekwisha. Mungu yu mwema. Dhambi, kushinda uovu. Neema ya Bwana iwe juu yako, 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 neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akupe kushinda, Bwana bariki maisha yako. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akupe kushinda, akuondolee maovu, akuondolee shida, akuondolee tabu. Baraka ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina. Tumebarikiwa, tumebarikiwa. Kama tumebarikiwa, inua mikono yako juu. Sema amina. Hey, sema amina. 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 Piga na makofi juu. Baraka ya Mungu iwe juu ya kanisa. Mubarikiwe mwingiapo na mtokapo. Kwa jina la Yesu hai. Kazi zenu zibarikiwe. Bwana awape kufanikiwa kama roho zenu zimefanikiwa. Mubarikiwe mjini na mashambani na kwenye kazi zenu na miradi yenu na watoto wenu na waume zenu na ndoa zenu na kila kilichopo malangoni penu kikabarikiwe. Bwana akaondoa huzuni na kuugua. Sema amina. Yes.
Kama nimetulia sana, ila ndani yangu napigana vita, kwa nje naonekana kama sisemi, ila ndani yangu mimi naongea sana, maana vita yangu si ya damu na nyama, maana vita yangu ni ulimwengu wa roho. Nisipojibu mwilini, ninajibu rohoni. Nisipopigana kwa ngumi, napigana rohoni. Mimi ni wa levo nyingine, mimi ni wa ngazi nyingine, mimi ni wa levo nyingine, mimi ni wa ngazi nyingine.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah.